Coming up.
Wanajifanya kama wanataka kukulana alafu baadaye unamkata.
Hebu mulika. Mnajua huyu?
Day 2, let the mission begin. Amina Abdi, she agreed to take us where her fellow gang members are.
Kuja hapo. Ingia hapo. Ayubu uko ingia, unangoja nini? Ingia hapo.
Hapana angalia, hapana angalia, hapana angalia mama. Siangalie.
So guys, eh? Wewe ni mabusu unakaja hapa. Chini. So guys, tunaenda on the location yenye amesema that hao watu wako like the partners wenye wanafanya nao kazi kwa hii parts ya viungo, eh? So guys, I want you to be with us kwa hii journey.
Back to our DCI offices.
And it's tough.
This was the plan. The supreme leader, Mr. James Omolo, had this whole thing planned.
A mission that we have ever encountered before. So afande, ingia kwa gari. Wewe ni afande? Afande, ingia kwa gari tuende.
A bit tunaenda. So, my people, mtaka to stay tuned. This one is the toughest mission.
Be with us, follow every step so that you can understand whatever is going.
Be with us. Follow every step ndo uelewe. Usiruke unaona ingine nini, hapana. Follow every step. Then direct twende twende.
DCI headquarters. Tension was rising. Everybody was waiting. Everybody was watching. The only question was, hawa maafande watafanikiwa na hii mission? It took us 5 hours on the road to reach our destination. Enyewe tulijitolea kufanya hii kazi. This was our destination. We had to use excessive force ndiyo huu msichana atuambie ukweli. Ni hapa hapa kuna mambo. If you are not ready, you better be ready.
Mnaogopa?
Wache ikuwe ni uongo.
Kuna mambo nako. Wewe unajua sasa hii kama ni uongo, you better tell us now because
Young girl, kama ni uongo. Kama ni
Si uongo, si uongo.
yangu ikitoka ni hivyo.
kama ni uongo, unaona hii kitu umeweka kwa mapua hii.
Before we continue, like, share, comment, subscribe.
I don't know understand.
Yes.
Unataka tufurahi na nini? Unataka tufurahi na nini?
Wewe acha mambo, wewe
Unataka tufurahi na nini?
Slap jamaa.
acha mambo yako, acha mambo yako.
Slap jamaa. Slap that person.
You know will kill you. I'm not allowed to remove gun here.
Hizi vitu Tu mnafurahia vitu kama hizi. Hizi wanaweka hadi
Mnachelewa afande, wataenda.
Hizi vitu wanaweka hadi kwa dirisha.
She tried raising her voice ndio wenzake wasikie na watoroke.
Why making so noise? Ndio ajue. Oh, unaongea ndio ajue tuko hapa.
Hapana.
Unaongea ndio ajue tuko hapa.
Ah ah.
Wacha watoroke, my friend. Tunakuua hapa, nyamaza.
Hawezi kutoroka.
Tutakuua.
Hawezi toroka. Endeni.
Pita hapa. Umeona mtu?
Ndio chini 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 chini. Come on. It's like people on the
Ukipiga kelele. Ukipiga kelele tunakuua.
Be ready because what we are about to show you will shock you and your generation. This is the world that we are living.
Kuna dirisha hapa.
Chini chini. Director chini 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 chini. Nafanya hivi.
Kwanza.
Rango.
If you thought Sodom and Gomorrah was only a biblical story, now you are wrong. Juu hapa tulijionea hadharani.
Kuna watu wanakulana. Watu wanakulana hapa.
So guys, we have traveled all the way na tumekuja hapa. So the location tumepatiwa, tumepata there are people in the action. Wait, Rango, angalia huyu.
Sodomization is the word. Inside the house, the people were sodomizing themselves.
Yes, unasikia?
For us to get clear images or clear footage, ilibidi tuzunguke.
So guys, tunataka kuona nini inafanyika hapa. If it is true, wanatoa hizi vitu za vijana.
Wewe mabusu, enda pale.
Before anything, have you liked, share and subscribed? Leave your comment as we continue.
Tuweke kamera hapa.
Inside the house, there were three people, two girls, one boy. One girl known as Sharon, another one known as Beryl. The boy was known as Bethwel Kuntus Omolo.
Guys, hapa kuna kijana sijui anajisiwa ama nini. So we want to see whatever is going on. Tunataka kuona ako starehe zao ama ni ukweli anataka kukatwa mrija. Kumulika.
Before tuingilie kati, we wanted to make sure kwamba huyu kijana je, atakatwa mrija ama wako starehe zao.
Ah, the way you can see the place.
Their plan is so simple to make the boy believe that they are in love with him.
Director, kuja hapa.
Afande, mimi nimeshaiva bwana, nakuachia hii kamera bwana.
They are so professional on this, no mistake, hadi mrija ikatwe.
So this is the business that these people have been doing.
Sikia vile namuona. Yaani mtu mmoja yuko na wasichana wawili.
Wasichana wawili.
Na mimi sina.
What is happening here?
Is this really our country Kenya? Because what we were seeing, we could not believe our eyes.
So hebu tuambie nini inafanyika hapo? What's happening? Hivi ndio unafanyanga?
Wanajifanya kama wanataka kukulana alafu baadaye unamkata.
Tena utamkata.
Eh,
So hii yote ni pretend.
eh,
Sasa wewe watu manguo.
watamtoa wewe peke yake longi.
Sawa, bwana msichana tu. Msichana kidogo. Unajifanya unanikata sasa hivi. Unaweza jifanya unanikata sasa hivi basi.
Acha ujinga.
This explains the reason why wanatoa huyu kijana manguo, but how ukiangalia vizuri bado wako na manguo.
Walai afande, nipeleke mishoni ni kwa yule kijana.
Ai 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 ai.
Mama yangu wewe wewe wewe. Siku gani hii naona mambo ya ajabu, mambo ya dunia. Ama huko ndo mbinguni?
Mbinguni gani? Nyamaza hapo.
Niko nchi.
This is not heaven.
This is heaven, this is paradise bwana.
This is not paradise. Nyamaza. Director, fanya kazi yako.
Mulika. Sasa afande na nikiiva, afande na nikiiva sasa hivi.
Nyamaza wakikusikia.
Deda man nitaiva tena, watanigusa gusa. Ama afande, acha nijifanye nikue tena huyo kijana.
Nyamaza. Nyamaza.
Sawa basi.
Shut up.
Sawa. Aye. Ananyonya.
We.
Aye, bwana.
Anauliza hapa ni wapi? So guys, this person is asking hapa ni wapi?
Ona mwalimu Mwanza anashangaa. Mwalimu Mwanza anashangaa hapa ni wapi? Nimeiva. Ametolewa. Ametolewa.
By the look of things, the mission is successful. Yani kijana alijiachilia.
Shit, wanamvalisha shit. Shit.
Nyamaza director.
Shit. Haya. Mwanaume anataka kupigiwa bendova. Mwanaume anataka kupigiwa bendova. Bendova ya mwanaume. Ai.
Oi. Acha kumulika.
Oi.
What is happening huko sure? Ah, sio kwa ziara zao.
Hao ndo ni mahali watakuwa hao.
So unawajua wote?
Eh, nawajua.
Ona, wale kuna kushika hivi. Yole, mbona
So uko sure?
Niko sure.
100% uko sure?
Eh, ni hawa.
At least si mashetani. Haya.
Anauliza mbona watu nguo? Lakini wanaume, those men are so stupid.
No, this man is not stupid.
Nyamaza.
This man is not stupid. I disagree.
Bas.
In the book of Revelation, according to the Bible, these are the signs of end times. These young men, young girls, they are ready to do anything to make the money. If you remember the signs 666, they are true and they are the next signs that we are going to witness. Stay tuned as we witness the Sodom and Gomorrah. As things are getting interesting time by time.
Direct umeiva toka hapa.
Nimeiva bwana. Wacha nichukue break. Nachukua break ya kwenda ushago. Naenda kwenda ushago juu nimeiva. Wao wanaenda kwenda ushago.
Afande, what should I do?
Wacha tuone nini inafanyika.
Before wakate mrija using the hidden machete, tuliingilia na fujo. See what we did.
What's happening?
Wewe, nini? Wewe. Nini? Hivyo.
The boy in question, he was furious. Yani tumemtolea nyama kwa mdomo.
Nimetoka wapi? Nimetoka wapi? Karibu shughuli.
Shika, shika, shika. We will kill you. Wewe kwanza
You want to be stupid?
You want to be
Wewe tunakuokoa unasema tu.
Kwa nini mnaniharibia?
Wewe.
Hey. Wewe unasaidiwa?
Wewe usiniunganishe.
Wewe.
Mnaharibu shughuli. Nimetoka wapi?
Wewe.
According to him, tulimharibia shughuli, but kitu hakujua tulimsaidia.
Wewe ni wa kukata Na wewe
Ka huko. Wewe.
Ingia hapa ndani.
Kaa hapo.
Ni hawa. Kuja hapa. Ni hawa. Ni hawa. Eh? Mnamjua? Mnamjua?
Fanya nini hapa?
Ah ah, mulika hapa. Huyu ndo songa.
Eh.
Suspect wenzako.
Sasa huyu anauliza hii ilikuwa kufanya nini hapa na hii ndio ilikuwa kumkata my friend.
Anasema sisi ndo tumekuja nayo.
Anasema tena inafanya nini?
Kwa hapa mimi sijaiona.
Ngoja, ngoja. Niko na swali. Wamekwambia you are sweet.
Ai, mharibu shughuli nyinyi.
We, kijana, don't be stupid. Tumekusaidia hapo unajifanya hapa.
Umesaidia nini? Hata kama ni kuniua, wacheni waniue.
Unakumbuka?
Toka karibu na wao. Kwa shida yako ni nini?
Unakumbuka?
Wewe. Mlikuwa mnataka kumfanyia nini? Ah, una maono ukiongea wewe.
Wewe,
Toka huko.
Hii sauti unawekea fund.
Yaani sauti gani?
Sasa
Three suspect, Sharon, Beryl, Amina Abdi, and on the other hand, Bethwel Kuntus Omolo was their subject.
Wewe acha hizo.
Huyu ni mkubwa wangu alafu huyu ndo ananifuata. Mimi ndo ananipatia hiyo kazi.
Wewe ngori ni yako peke yako.
Wewe.
Usilete.
Na hii panga ni ya nini? Shahidi ni panga.
Mimi sijui panga.
Shahidi na panga.
Wewe afande.
So mjui panga?
Hapana, shika na nini hivyo.
They started acting or playing smart ati hawajuani, but the evidence was there. Hapa hawawezi toroka.
Ni yenyu.
Ndio maana nikakwambia pande tuende kwa nyumba utawapata na ukawapata ukweli.
Nani anakupenda shughuli wewe?
Nyinyi mnakataa, mlikuwa mnakataa.
Kijana unaona?
Tumalize na alafu
Look at this idiot.
Idiot, wewe idiot.
We, are you possessed or something? We unaona wanasema mambo ya biashara ni wewe makende yako ilikuwa inakatwa.
Wacha waniue.
Ati wewe afande.
Wewe
You see people?
Kwani sasa hii inapeleka wapi sasa?
Ha? Ati unapeleka wapi? Sasa wewe unataka iende lakini yani unataka tu iende. What's wrong with you?
Hiyo tu ndio
Young man, ni nini mnataka?
Walikuwa wanataka kuniua.
Eh, walikuwa wanataka kukuua.
Hatuwezi kuua.
Mimi ndo nimeleta Mimi ndo
Wewe nyamaza. Wewe nyamaza. Nyamaza. So hii kesi yenyu nyinyi mtajua, mtatoa kubwa wenyu. Mnakataa? Ni sawa sawa. So wote hao wote ni suspect. We go with them.
Suspect mgani? We kill.
Hey, no, you don't kill ladies.
Nyamaza, director nyamaza.
Wewe nyamaza.
Nyamaza wewe.
What do you mean you don't kill?
Sikia, fanya hivi, you kill.
No, not until
You kill.
Alafu this idiot upe tuue. Kwa sababu hata hakuna nini, hakuna nyingine atatusaidia na prison gani?
Tumpeleke prison. Wacha. Huyu wacha
This guy.
Afande, prison nimefanya nini?
tumpeleke jela.
Ah, we ni idiot.
Do you have your mouth? Bado kuna mdomo.
Nimefanya nini afande?
Saidia hapo usikie. So guys, we do this.
Unakumbuka yule kijana?
Mumekataa kuongea, si ndio?
Because they refused to talk, ilibidi tuwafanyie elimination. Ukweli lazima itoke. Stay tuned to another video. Share, like, comment and subscribe.
Kweli, ah ah.